Haraka. Makaburi ya Nakuru Kusini yanatarajiwa kufunguliwa upya siku chache baada ya kufungwa kufuatia ufichuzi ulioonyesha ufukuaji wa mabaki ya watu ili kutenga nafasi zaidi ya maziko. Hii ni baada ya kamati ya afya ya bunge la kaunti ya Nakuru kuzuru eneo hilo lililokuwa limefungwa siku 5 zilizopita, wakitaka waombolezaji kutafuta nafasi mbadala ya kuzika wapendwa wao. Tumpate mwanahabari wetu Ruth Samoei Chesenge na mengi.
Siku 5 baada ya NTV kufichua ufukuzi wa miili ya wafu katika makaburi haya Nakuru Kusini, kamati ya afya ya bunge la kaunti ya Nakuru ilifika katika maeneo haya ya maziko kutathmini hali. Hii leo baadhi ya mashimo yaliyokuwa yamechimbwa yakionyesha majeneza yalikuwa yamefunikwa.
For sure, we have confirmed that one part of the South Cemetery is full.
Baada ya kuzuru maeneo tofauti kwenye makaburi hayo, kamati hiyo ilitathmini kuwa bado kuna nafasi ya kufanya maziko.
The land that we have determined that actually they have never buried anybody is like 3 acres on the other side. They actually neighboring the game park. That is the side that the land that we've said that actually is free.
Tutaifanya kama matter of county importance, tuilete ili tupee the executive authority ya kwamba pale lile shamba ambalo watu hawajazikwa tuwapee uhuru wa watu wazikwe.
And it is upon us and the land department to be able to demarcate and be able to produce titles so that we really know where is our boundaries, because we see there's a lot of land grabbing.
Vilevile, kamati hiyo inapendekeza kutumika kwa sehemu ya mbuga ya Ziwa Nakuru inayopakana na makaburi haya ili kukidhi mahitaji ya wakazi.
This sanctuary that used to be the snake park, I think that's one of the best place that we can recommend for the county government to engage with the wildlife.
Nyongeza hii ya nafasi hata hivyo inatoa suluhu ya muda tu, kwani maeneo mengine katika kaunti yamejaa au yanakaribia kujaa.
We do not have enough lands because I can tell you, if you go to Njoro cemetery is full, Moro is about to be full, Elburgon we are remaining with one line, it's about to be full, and by the end of the year, of the next year, you're not going to have any place to bury our loved ones.
Ruth Samoei Chesenge, NTV katika kaunti ya Nakuru.